Mapato pengine, au chanzo cha kujenga urafiki, au chanzo cha kukomaza undugu katika mambo mbalimbali. Kama kiongozi mkuu na mzoefu wa uongozi ndani ya Chama cha Walimu Tanzania. Asante mwenyekiti, nashukuru sana na wajumbe. Nilidhani kwamba ninasoma haya, lakini kwa maelekezo yako mwenyekiti natii. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, kimsingi tuhuma zote kama mnavyoziona, na bahati nzuri wote mmesoma katiba, mmesoma kanuni, kimsingi tuhuma hizo hazikuwa zinanihusu mimi hata moja kwamba nilizikosea, lakini lilikuwa ni jambo ambalo kwa namna moja au jingine lilipangwa ili litimizwe lengo lile ambalo lilikuwa limeandaliwa. Mimi kama kiongozi mkuu nisingeweza kuangalia chombo hiki ambacho ninyi mmenikabidhi kushirikiana na wenzangu kinaenda mrama na nikanyamaza. Jambo kubwa ambalo lilifanya nifikie hatua hii ni kwamba viongozi wenzangu, mtendaji mkuu hakutaka kurekebishwa, hakutaka kuelekezwa kwamba hapa panakwenda vibaya. Na ndio maana hoja hizo mlizoziona ni hoja ambazo kila mmoja wenu hapa ana uwezo wa kuzijibu, wala sio mimi tu. Ninaamini kwa kuwa mmepitia hoja hizo na mmeona majibu yale ambayo nilizungumza, sikuwa nimeandika. Na ndio maana comrade mwenyekiti, nilidhani kwamba majibu hayo hayakuandikwa, kwa sababu siku nilipokuwa najieleza kwenye baraza nilijieleza bila kutoa nakala yoyote ambayo nilikuwa nimeandika. Nashukuru kama yaliandikwa, kama yaliandaliwa, lakini kimsingi sina kosa lililosababisha mimi nisimamishwe katika nafasi yangu ya uongozi kama rais wa Chama cha Walimu Tanzania. Na comrade wajumbe wa mkutano mkuu na viongozi wote, nina imani kwamba yale niliyokuwa nasimamia na kuhakikisha kwamba hayaendi sawa sawa, mmejionea kwa macho yenu kwamba yametokea na mengine bado yanaendelea kuonekana kwamba hayako vizuri. Ninaamini kama mlivyoniamini tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2020, ni yale yale ambayo nitaendelea kuyasimamia. Nitahakikisha katiba ya Chama cha Walimu Tanzania inaendelea kuwa imara. Nitahakikisha kila mwanachama wa Chama cha Walimu Tanzania anaendelea kuenjoy na kufurahia matunda ya Chama cha Walimu Tanzania. Comrade mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, mimi niliyesimama hapa si muumini wa makundi. Ninajua kundi langu ni Chama cha Walimu Tanzania na si vinginevyo. Comrade mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, niliyesimama hapa si muumini wa visasi. Nataka niwahakikishie, laiti ningekuwa na moyo wa haraka hata hapa nisingefika. Ni kwa kuwa nilikuwa na moyo wa uvumilivu, lakini nilijua ubinadamu ni wa kawaida katika matukio na maendeleo ya kuishi. Nilinyamaza kimya kwa hekima tu kupisha, na muda utakapofika kila mmoja atajua na atajua ukweli ni upi na uongo ni upi. Na ndio maana nilikaa kimya kwa heshima ya Chama cha Walimu Tanzania. Comrade mwenyekiti, nataka niwahakikishie wajumbe wa mkutano mkuu kwamba wakati wowote unapofika unapitia katika magumu ya namna yoyote ile, kama kiongozi mkuu nilikuwa nimepewa heshima kubwa, nimepewa uaminifu na ninyi wajumbe wa mkutano mkuu kwamba nitawasimamia na kuongoza chama, nilimwachia Mungu kila jambo alitende mwenyewe. Najua nilipita katika wakati mgumu kisiasa, lakini pia hata jamii. Wakati tukio hili linatokea, kila mmoja alipokea jambo hili kwa namna yake. Sikujali sana kwa sababu nilijua Mungu aliye hai yupo na ataonyesha majibu yake. Comrade mwenyekiti na wajumbe wa mkutano mkuu, Naomba niseme tu kwamba ninayo heshima kubwa sana kusimama tena mbele yenu na kuwashukuru sana kwa hekima kubwa mlioitumia. Wajumbe wa baraza nawashukuru sana, wajumbe wa kamati ya utendaji nawashukuru sana, viongozi meza kuu nawashukuru sana, wajumbe wote wa mkutano mkuu nawashukuru sana, ninawapenda sana, ninawaheshimu, na moto wangu wa kutumikia Chama cha Walimu Tanzania haujapoa na hautapoa. Naahidi kuendelea kuwa imara na kusimamia katiba na kanuni za Chama cha Walimu Tanzania. Mshikamano, nawapenda sana, asante.